Tayari mzee wangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaweza ukatuambia kwa majina, alafu ukatuambia wewe ni mshiriki wa michezo wa aina gani?
Kwa majina naitwa Jason Joseph Bije kutoka kanda ya Mtakatifu Paulo Mikumi. Sisi ni washindi wa mpira wa miguu.
Na mpendwa mtazamaji wa Ukonga Media, huyu hapa ni mshindi wa mpira wa miguu. Uliziona changamoto gani katika mchezo huu?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu wapinzani wamejiandaa na walikuwa fiti, walionyesha juhudi, lakini tumewazidi mbinu. Ndio hivyo, Mungu kasaidia, ushindi tumepata.
Wewe unawaambiaje sasa? Naamini nusu fainali mtafika ama fainali yenyewe mtafika?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, kwa sababu hakuna mchezaji hata mmoja aliyeumia, tuko vizuri, tuna afya, tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina. Asante sana, Mungu akubariki, tukutane fainali. Na mpendwa mtazamaji wa Ukonga Media, nipo hapa na mshindi wa riadha, anaweza akatuambia ni changamoto gani alizipata kwenye kukimbia, na pia atuambie hivi yeye anatokea kanda gani na mambo mengine naamini yataendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unaweza kuambia watazamaji wa Ukonga Media wewe ni mshindi wa aina gani, alafu na pia na majina yako unaweza kutaja.
Majina naitwa Rehema Makunga, natokea kanda ya Mtakatifu Teresia. Kwa kweli changamoto nilizipata kwa sababu sikujua, yani kwanza sikujua, nilikuangalia wenzangu, sikujua kama nitashinda. Kiukweli kiujumla kanda yote ilikuwa inaniangalia mimi, kila kweli nitaweza kushinda, na wenzangu wa kiume walishindwa. Kwa hiyo wote walikuwa wananiangalia mimi kwamba wewe ndio unatuletea pointi hapa. Kwa kweli nilijitahidi na Mungu amenisaidia nimeshinda.
Asante sana. Basi wewe unawaambiaje, naamini utashiriki katika netball.
Naamini kabisa lazima nitashinda.
Sasa hivi umeshashinda mchezo mmoja tayari mna kombe, labda mchezo mwingine ambao mnatarajia kushinda ni
Netball, kuna mpira, kuna kuvuta kamba, naamini nitashinda.
kumbe kuna kuvuta kamba tena ambao bado hamjashiriki. Asante sana, Mungu akubariki kwa michezo mingine. Na mpendwa mtazamaji wa Ukonga Media, tunaendelea kupata matukio mbalimbali na tunaendelea kupata watu kwa ajili ya kupata mahojiano mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Cha kwanza nikupe pole, lakini sijui nakupe pole ya nini.
Asante ya mchezo wa makombe ya miguu tulikuwa tunacheza timu yetu, bahati mbaya na nzuri tumemaliza salama, ni matokeo tumefungwa, kubaliana nayo.
Ndio maana wachezaji wanabaki nyumbani kwa ajili ya kuweza kumalizia zile dakika 90 ambazo dakika 15 zilizobaki.
Labda kuna michezo mingine ambayo mmejipanga.
So mpaka sasa hivi Wakishuti nawaona wana shine white shine siku zote, na ndio wanaongoza kwa bao moja, lakini pia mpira mabadiliko the time anything can happen.
Kuna michezo mingi, kuna kuruka kamba, kuna ngonjera, kuna maigizo, kuna na nini hizi,
So tuzidi kuenjoy na tuzidi kuangalia burudani nzuri kabisa.
kuna ngonjera, maigizo na michezo mingine tu ipo mingi kama riadha tumepata.
Studio 1 2 taratibu mpaka saa 12 hapo.
Ndio hivyo.
Mshindi wa riadha kumbe ametoka kwenu.
Mshindi wa pili katoka kwetu.
Mshindi wa pili. Basi hiyo mingine naamini mtajitahidi, mtaendelea kushinda.
Tutajitahidi na nina uhakika mpaka sasa hivi tutashinda.
Inabidi mimi nikutafute lini ili uniambie, unidhihirishie hii kauli.
Ndio kesho Jumapili ndio mashindano yote yanaisha ya ndani. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tutajua sisi ndio tumeshinda, nina uhakika.
Mimi nakuahidi Jumapili kuna zawadi yako.
Asante.
Ukichukua ushindi wowote kuna zawadi yako nitakuja.
Na zawadi nyingi tu. Football tumefeli kidogo, lakini kuna mpira wa kikapu, kuna ngonjera, kuna maigizo, sio nini, kuruka kamba, na hizi tutafanya vizuri.
Asante sana, Mungu awabariki kwa maandalizi mengine.
Asante sana.
Hapo hapo.
Ambazo kwako zinakuja kwenye WhatsApp hapo.
Hapo hapo.
Yes, Kabisa wana burudani inaendelea na muziki unaendelea. Yaani hapo cha msingi huyu mbuzi atajulikana na itakata.